Ni kama sina macho, sina roho. For real baby, take my soul. Nimedata na wewe, wewe. Mapenzi yamenikaba kwako. Swear baby, I'm drunk in love. Singizi mwanana ni wewe, basi nipende mwenyewe. Baby natamani nifungue moyo uone ilivyo ndani. Eh, eh. Kama ni thamani, mfano wako ufanane na kitu gani? Ah, because I love you, baby, I love you too much, oh, too much, oh. I know you love me.
Mapenzi yamekuwa ni sehemu kubwa ya maisha ya binadamu. Tunafahamu katika kitu ambacho ni cha muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu yoyote ni upendo. Inawezekana ni upendo wa mama au upendo wa baba au upendo wa ndugu, lakini upendo ni upendo. Lakini sasa hii ni tofauti. Tunamfahamu Mocco Genius, producer mkubwa, yani katika maproducer ambao ni wamefanya hit nyingi Tanzania, basi Mocco Genius yupo top 3, yani wale watatu bora, basi Mocco yumo. Sasa Mocco bwana kaja na mchongo ambao kidogo umeshtua watu. Umeona, tunafahamu, tumeshawaona watu wengi wapo kwenye mahusiano tofauti tofauti. Wasanii au maproducer wanakuaga na mahusiano tofauti tofauti, na mara nyingi sana mahusiano huwa yanaanzishwa yanazungukaga cycle ile ile. Yaani kama wewe ni mwanamuziki huenda ukamwoa muigizaji, au kama ni muigizaji ukamwoa mwanamuziki. Ni kitu cha kawaida sana. Sasa hatushangai Mocco kuwa kwenye mahusiano, lakini yuko kwenye mahusiano na nani? Kama tunavyojua Mocco ni moja kati ya vijana ambao kidogo bado ni wale mayang, yani mayanki wale. Sasa Mocco ana umbile fulani dogo dogo, afu ni mfupi, ila sasa kapata bwana mpenzi au yupo kwenye mahusiano na mwanamke tunayemfahamu kama Nicole. Nicole ni mdada wa mjini tunafahamu, ana mishemishe nyingi, ana biashara, ni mfanyabiashara wa mambo ya nguo nguo na nini, ile mikanda ya wadada ya kubana tumbo na nini, ana mishemishe mingi kiukweli, lakini ni kwamba kwenye industry yupo kwenye uigizaji, yupo kwenye uigizaji. Tumemwona sana kwenye Huba, kwenye series ya Huba ambayo inaruka DStv. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tumeona kipaji kingine kutoka kwa mwanadada huyu baada ya mume wake au mpenzi wake au mtarajiwa wake Mocco Genius kuingia kwenye muziki baada ya kubadilika kutoka kwenye production akaja kwenye muziki. Anavifanya vyote, lakini sasa hivi tunaona kabisa sana kwenye kutoa mangoma, anafanya mahit mengi sana. Sasa ni kwamba Nicole alijirekodi akipigiwa guitar live na akifanyia ile wanaita acoustic au kitu kama hiyo au cover, anafanyia cover nyimbo ya Mocco Genius. Sasa watu wakawa wanahusanisha hivi vitu viwili, yani kuna mgongano ukawa unatokea kwamba Mocco na mwanadada huyo wapo kwenye mahusiano, lakini maumbilo yao jinsi walivyo na nini, watu wakawa bado wana doubt. Sasa imethibitika kabisa baada ya mwanadada huyo kuonekana kuendelea kumsupport Mocco na kuthibitisha kwamba yupo kwenye mahusiano na Mocco Genius. Mapenzi mapya in town. So usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni EMP Digital, tutaendelea kukupa updates na story nyingi za wasanii na sanaa kiujumla.